Padri wa kanisa Katoliki nchini Nigeria, Padri Matthew Eha ameuawa na watu wenye silaha wasiojulikana alipokuwa akirejea katika parokia yake Ijumaa jioni. Padri Eha, paroko wa kanisa Katoliki la Mtakatifu Charles, Dayosisi ya Nsukka, jimbo la Enugu, alikuwa akiendesha gari wakati wavamizi hao wanadaiwa kuwa kwenye pikipiki walilizuia gari lake na kuanza kufyatua risasi. Taarifa zimeeleza kuwa Padri Eha alifariki katika eneo la tukio. Katika taarifa iliyotumwa kwenye ukurasa wa Facebook wa Dayosisi ya Nsukka, Padre Katajan Iedobi, kansela wa dayosisi hiyo, ameandika: "Nimeshtushwa sana na taarifa hii, ni kwa uchungu na huzuni nyingi, lakini utii kamili kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na tumaini thabiti katika ufufuo wa wafu, kwamba ninakufahamisha kifo cha Padre Matthew. Alipigwa risasi tarehe 19 Septemba mwaka 2025 kando ya barabara ya Eha Elamuna Ndiagu. Tangu mwaka wa 2000, takriban raia 62,000 wa Kikristo wameuawa nchini Nigeria kutokana na ghasia za wanajihadi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Open Doors, Nigeria ilikuwa nchi hatari zaidi kwa Wakristo mwaka 2024, huku watu 3100 wakiuawa na 2830 kutekwa nyara. Mnamo tarehe 14 Septemba, wanamgambo wa kundi la Fulani, kabila la kuhamahama ambalo wengi wao ni Waislamu, waliwaua Wakristo 6 katika jimbo la Plateau. Wanamgambo Fulani wanahusika na ghasia nyingi dhidi ya Wakristo nchini Nigeria. Ripoti ya mwanaharakati wa Katoliki Emeka Umeagbalasi, mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la kimataifa la uhuru wa kiraia na utawala wa sheria lililohamasishwa na Wakatoliki, limedai kuwa wanamgambo Fulani wanaungwa mkono na fedha za shirikisho na tuhuma za ufadhili wa wanajihadi kutoka nje ya Nigeria. Orodha ya kila mwaka ya Open Doors ya nchi 50 ambazo Wakristo wanakabiliwa na mateso makali zaidi inaorodhesha Nigeria kama namba ya 7 mbele ya Pakistani, Irani na Afghanistani. Serikali ya jimbo la Enugu imetoa zawadi ya naira milioni 10 sawa na dola 6,700 kwa yoyote aliye na taarifa za kuaminika ambazo zinawezekana kusababisha kukamatwa kwa wale waliomuua Padri Matthew Eha.